Sasa sisi tuna maadui wengi sana. Mwanamke wa Kiislamu atakiwa ajue maadui ni wengi, na watu wana maneno matamu sana. Vipindi mbalimbali vimeekwa katika ma TV na maredio vikizungumza mambo haya. Mwanamke kufanya kazi, wajua kuna leo na kesho, mume anaweza kufa. Yaani mnazungumza kufa mume tu, je kufa mwanamke? Mtoto wa kike aweza akafanya maamuzi sahihi yatakuwa na salama na dini yake, basi watatokea watu, sasa wewe umekubali kuolewa, huna kazi, hujasomea chochote, je mume akifa? Wakufa mume tu. Je nikiwahi kufa mimi? Huyu mwanamke mwenye akili amuulize yule, kama amuulize yule, je nikiwahi kufa mimi na hii dini yangu na mume wangu nikienda peponi? Ili mbona uliseme waza akifa mume? Akifa mume kuna alomuumba mume, si basi? Al-umuru kulluha biyadillah bwana, mambo yote yapo kwa Allah, msibabaishwe na watu nyinyi. Haya maneno tunayasikia mpaka watoto wa kike wa Kiislamu bali wa Kisalafi. Wajua na mimi niwe na hivi, wajua mume aweza kufa. Akifa mume si yuko alomuumba mume? Wewe simtegemee Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Au hizi aya mwazisoma tu madrasa? Sasa watu wana mambo mengi, maneno mengi ya kiuadui uadui yanotaka kumtoa mwanamke katika heshima aliyowekwa na dini yake. Ni vyema mwanamke wa Kiislamu akazingatia ya kuwa ana maadui mbalimbali na maadui wana mbinu mbalimbali. Akijua hivyo mwanamke huyu ana uwezo wa kubeba silaha za aina mbalimbali zitakazopambana na maadui hao kwa aina zake mbalimbali. Na hakuna silaha kubwa kama silaha ya ilmu na kuifanyia kazi ilmu ukajikurubisha kwa Mola wako. Na ndio haya tunakumbushana.